Leo nataka tujiulize kitu, na kitu hichi lazima ukitafakari kweli kwa kina. Sasa ex wako baada ya kukuacha, umekuwa ni mtu ambaye unahangaika na unaonesha hali fulani bado kwamba unampenda. Lakini jiulize kitu kwamba yeye kwa nini alikuondoa kwenye maisha yake? Kama kweli bado anakupenda au alikuwa bado anakupenda, anakujali, anakuthamini na anakuona ni wa muhimu kwenye maisha yake, kwa nini alichukua jukumu la kukuondoa? Sasa watu wengi wamejikuta wakipoteza thamani yao mara mbili zaidi, kwamba mtu amesha kufukuza kwenye maisha alafu tena unaanza kulia, kutia huruma mbele yake na kumbembeleza. Mtu amesha kuambia kwamba wewe hunifai, alafu hapo hapo umekuwa ni mtu ambaye unampigia magoti, unampigia simu kila wakati na unambembeleza, unawatumia ndugu jamaa. Sasa hii inatengeneza picha gani? Inatengeneza picha kwamba wewe hauna cha kukusaidia chochote, huna msaada wowote zaidi yake, huna lolote, yani huna mbele wala nyuma. Kwa hiyo yeye umeshamuona ni kama Mungu kwako, yeye umeshamuona kama mfalme, kama mtawala, kama kitu bora ambacho yani hakina cha kulinganisha naye. Sasa scenario iko hivi, kama kweli wewe ulimkosea, ulimtendea kitendo cha kinyama, akakuondoa, it's okay, una uwezo wa kumomba msamaha, lakini sio kujiliza, kujikomba. Lakini kama yeye ndo alikuacha akakufukuza muda mwingine kama mnyama, lakini baadaye baada ya kufukuza hauchoki kupiga simu, hauchoki kutuma message, hauchoki kumbembeleza. Alafu wewe tena yule yule unataka umrudishe. Sasa nataka nikwambie kwamba ex anapokuacha anakuwa ameshatengeneza mawazo kwamba huyu hanifai kwenye maisha. Kwa unapozidi kumbembeleza, ina maana ni kama unazidi kumtibua na kumfanya sasa azidi kukudharau zaidi na kuona wewe huna chochote, huna msaada wowote na hauna chochote cha kutegemea zaidi yake. Sasa mimi huwa napenda sana kwamba utumie kanuni hii kwamba mtu amekuondoa kwenye maisha, amekudharau, amekudhalilisha na amekuona wewe hufai tena kwenye maisha, unachotakiwa cha kwanza ni kumsikiliza. Kwa nini amesema hivyo? Ina maana ana sababu. Sasa lazima umkubalie, nenda, endelea na maisha yako. Sasa ile sababu hadi akisha kuiona kwamba haifai, haikuwa sahihi, si ya msingi, na wenda alichukua maamuzi tu ya hasira au ya kuona kama umempenda zaidi, basi ndo atakapoweza kurejea na kuanza kukutafuta na kutaka urudi kwenye maisha. Lakini ukikiuka hicho kitu, ukazidi kufight, kubembeleza, kulia, kutia huruma, yani hapo ndo atakapokudharau zaidi, atazidi kukushusha zaidi, atazidi kukuumiza zaidi na atazidi kukuhangaisha zaidi. Inawezekana ninachokiongea kwa namna fulani, inawezekana unahisi kama haki make sense au muda mwingine kina make sense, lakini hauamini kama kweli kinaweza kusaidia. Lakini leo nataka nikwambie, ex wako anapokutendea kitendo chochote cha kinyama, cha kukudhalilisha, kukushusha thamani, kukuharibu, kukuaibisha, usikubali kuzidi kuendeleza aibu juu ya maisha yako. Usikubali ile aibu izidi kutawala maisha. Chukua hatua, jiamini. Wewe ni mwanadamu ambaye bado una thamani, una uwezo wa kuishi tena. Ni kweli ulimpenda, lakini mawazo ya mapenzi yasitawale akili yako na kukufanya kwamba sasa umemwona mwanadamu kama Mungu wako. Yule ni mtu ambaye ameendeshwa na hisia, let's say labda amempata mwingine, let's say amekuchoka, let's say ulijinyenyekeza ukajilegeza sana, ukatumika sana kwake. Ndio maana imefikia hatua akakuona wa kawaida, akaona hakuna jipya tena kwako. Sasa unapozidi kujikomba kwake, ina maana hata kale kapya kaliko baki kataisha. Unachotakiwa ni kumweka mbali. Kanuni iko hivi: mtu ukimtenga, ukimweka mbali, ukampotezea, ukamwona yeye ndo sio bora, si wa thamani, wala hakulingani wewe, mtu yule yule ambaye alikuwa anajipaisha atashuka, atapiga magoti na kunyenyekea. Hiyo ndo kanuni pekee itakayokupa kibali, itakupa mvuto na kukufanikisha. Ukiweza kufanya haya, nakupa uhakika hakuna ex yeyote atakayetesa maisha yako, hakuna mpenzi yeyote atakayetesa maisha yako. Utakuwa mtu huru, Bora wa thamani na ambaye hatohangaishwa na mahusiano. Naitwa Kocha Johannes. I love you. See you on the next lesson.